Bana, ndugu zangu, mambo vipi? Rais wa Chelsea hapa. Bana, leo tuna mchezo wa kirafiki, mechi ya kujipima nguvu dhidi ya Barcelona, mechi ambayo tunajiandaa kucheza na Arsenal weekend. Tunajiandaa kucheza na mabingwa wa EPL wapya Arsenal weekend hii hapa. Kwa hiyo mechi ya Barcelona, kama ninyi kwenu mnaiona ni mechi ngumu, sisi kwetu tunaona ni mchezo wa kujipima nguvu, mechi ya kirafiki kuelekea mchezo wetu wa EPL weekend hii hapa siku ya Jumapili. Kwa nini nazungumza hivyo? Ni kwa sababu za kihistoria. Mara zote hizi timu ambazo zimekuwa zikionekana zinasumbua sumbua, wakati Barcelona anatweza na kubagaza utu wa Arsenal, wakati Barcelona anachezea uvulana wa Manchester United na kumtweza utu wa Manchester United, sisi Chelsea ndo tukaenda kuitoa England utumwani kule nchini Hispania. Wakati Real Madrid anachezea uvulana wa Liverpool na kutweza utu wa Manchester United, ni sisi Chelsea tukapita na kwenda kuchukua Champions League kwa kumtoa Real Madrid. Kwa hiyo njoeni nyote mtesekao na msumbukao na mizigo, kama ambavyo PSG aliwasumbua Chelsea, tukaja tukawapumzisha. Kwa hiyo liko tumaini. Leo tunaenda kushinda dhidi ya Barcelona katika mechi ya kirafiki. Of course, mechi moja nyepesi sana, mechi ambayo haina ugumu wowote. Na ikitokea Barcelona kanifunga Chelsea au hata akipata sare, fimbo tano, naomba nipigwe fimbo tano. Ni kila siku bakora moja moja. Kwenye kituo chochote cha polisi nipelekeni bakora moja moja mpaka bakora tano zitimie, endapo Barca akitoa sare ama akishinda dhidi ya Chelsea. Naelewa vizuri eh? Sasa lakini pia hapo chini nitawekea namba wote mnaoteseka na masuala wawekezaji, hapo chini nawawekea namba na juu pale nawawekea link kwenye Insta story pale kuna link, twendeni tukapate tip kuelekea mchezo huu wa jioni ya leo. Tuhakikishe kwamba tunatoboa wanangu, madusko tunashinda. Wawekezaji nipo na ninyi leo, twendeni kwenye ile group tukapate madusko leo. Habari za wakati huu, habari za asubuhi mashabiki wa Chelsea Tanzania nzima. Mbele yenu ni rais wa klabu ya soka ya Chelsea kwa nchi ya Tanzania na machache ya kuzungumza nanyi kuelekea mchezo wetu siku ya Jumapili dhidi ya Arsenal. Kabla yote pia ni wapongeze kwa mchezo mzuri wa kimataifa wa kirafiki ama mchezo wa kujipima nguvu, mchezo wa mazoezi dhidi ya Chelsea B, ama wenyewe mnapenda kuita FC Barcelona, ila kwetu sisi ni Chelsea B. Mechi ambayo imetamatika kwa vijana kuondoka na ushindi wa mabao 3-0, ushindi mwembamba ambao kidogo umefifisha matumaini yetu kuelekea mchezo dhidi ya Arsenal, kitu ambacho kinafikirisha kwa kiasi kikubwa sana utayari wetu kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Arsenal. Kama rais nimejaribu kuzungumza na marais wenzangu wote kutoka nchi nyingine, tujaribu kuwasiliana na UEFA ilizo alama tatu ambazo zimechukuliwa dhidi ya FC Barcelona ziweze kurejeshwa kwao. Si busara sana kunywa uji wa mgonjwa, si busara sana kudhurumu mali ya yatima, na sisi kwa kuitazama Barcelona tunaona si sahihi kuchukua alama tatu kutoka kwao. Kwa hiyo tutafanya, wametufunga goli moja na alama tatu wachukue wao, kwa sababu kila tukitazama msimamo kwenye Champions League tuna uwezekano wa kuendelea kushinda na kuelekea katika hatua ya mtoano. Na kikubwa zaidi ulikuwa ni mchezo mzuri wa kirafiki wa kimataifa, mechi nzuri ya mazoezi, na Barcelona wameonyesha mabadiliko makubwa, wametupa mechi ngumu sana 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 sana, mechi ambayo ushindani ambao hatukuwahi kuutarajia. Kikubwa zaidi kama rais natoa maagizo kwa mashabiki wa Chelsea Tanzania nzima, sihitaji vijiwe vyovyote vya kusherekea ushindi huo. Natakiwa wote mtawanyike, mwende kazini, mwende katika mihangaiko yenu, na nitashirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba siwaoni kwenye vijiwe, mnaenda kazini na kuchapa kazi kwa bidii, achana na kujadili kuhusiana na mchezo huo. Lakini pia fedha ambazo zingetumika kusherekea ushindi dhidi ya Barcelona, na sitisha rasmi sherehe hizo na hafla hizo na hizo.
Fedha zitarudishwa kwenye mfuko wa klabu ya soka ya Chelsea na zitatumwa kuelekea FC Barcelona kama sehemu yetu ya kuwapa pole katika kipindi hiki kigumu ambacho wanakipitia. Lakini pia ni waase wote kuelekea mchezo wetu dhidi ya Arsenal siku ya Jumapili. Tumepata kipimo sahihi, mechi nzuri ya kirafiki ambayo mwalimu alikuwa anahitaji, mechi ya mazoezi ya kujipima kwa dhidi ya Arsenal. Nadhani tutazungumza siku ya Jumapili baada ya London Derby. Rais wa Chelsea hapa Farhan Kihamu.